Mama yuko wapi?
Where's your mom?
Yupo hapa.
Mama.
Mume wangu, mama hayupo, mama alishafariki.
Mama. Si umesema yuko hapa?
Mume wangu
You have said she is here.
Mume.
ndio.
Mimi nimemuita mama.
Mama alishafariki.
I'm asking
Mume yuko wapi?
Yupo.
where's your husband?
Mume. Unajua mwanamke ni mwanamke wa aina gani kwako?
Hapana.
Hapana. Heshima iko wapi? Leo natoa siri. Kwa mujibu wa Biblia, utajiri wa mtu unakaa kwenye kitu kinachoitwa mkono wa kushoto.
Stays in some left hand.
Utajiri na heshima, vitu vingapi?
Rich and honor.
Mkono. Sasa kwa mujibu wa Biblia, Mungu alimtoa mwanamke kwenye kitu kinachoitwa ubavu wa karibu na moyo wa mwanaume. Bro, kuna tafsiri nataka nikupe sasa hivi.
There is an interpretation I want to give you right now.
Ukinielewa utafanikiwa, usiponielewa hautaenda.
If you understand me, if you won't, you won't move.
Amina.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
You understand me clearly.
Huyu jamaa anashuhudia pesa nyingi
Witnessing a
Kweli baba.
za kigeni, nyingi, lakini hazifiki.
lot of money
Ndiyo baba.
Anazishuhudia tu zile pale. Kwa nini? Kwa sababu kinacho tafsiri hakiko sehemu yake. Mamake huyu yuko wapi?
on his part.
Amekufa.
Ndio.
The man
Ushamuona?
Hapana.
ever seen?
Hujamuona?
Hapana.
Sasa tufanyaje?
Naomba nisaidie.
Tusaidie baba.
Niwasaidieje?
Kwa kuwa mama alishafariki, tusaidie kwa kile ambacho nakiona.
Baba.
Baba pia alishafariki.
Nishafariki.
Hey! Sasa huyu jamaa nimsaidieje? Kwa sababu wenye mali wote wameshafanyaje? Sasa njoo. Leta mafuta. Nyanyua hapa basi na wewe. Hapa kuna kitu tunafanya.
Raise your hand. There is something.
Njoo. Kwani Biblia inasemaje? Mungu alimtoa wapi mwanamke?
What does scripture say?
Kamata hapa. Mizimu ya ukoo yasiyotaka utajiri katika familia hii.
Clan ancestors that has not one family rich.
Mimi naitwa Jackson. Nimepewa mamlaka kwa damu ya Kristo juu ya watu wa kila kabila, lugha, jamaa na taifa.
I am given authority by the blood upon people of every tribe, language, and nation.
Ninaamuru vyote mlivyofunga kwenye mikono ya huyu mwanamke na kwenye miguu yake na kwenye tumbo lake la uzazi visitokee kwa huyu mwanaume.
I command all that you have tied on the hands of this and on her feet and on her womb not to happen.
Jesus mighty name.
Deliverance is taking place.
Roho ya kufa nimeng'oa kwako.
The spirit of death, I have uprooted from you.
Jesus name. Asante Yesu. Be Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Kuanzia leo tayari mipango ya hela iendelee.
Amina baba. Mume wangu alikuwa muuza mbao. Timba ilikuwa linajaa mbao baba. Limeisha lote, sijui hata limeenda wapi.
Ngoja nikwambie kwa sababu gani.
Let me tell you,
Tulia basi. Huyu mlikuwa mnaenda vizuri, si ndio?
you are moving so well.
Sana sana sana.
Naongea na wewe, tena wewe.
Talking to you.
Si mlikuwa mnaenda vizuri.
Ndio.
Kilichotokea,
Ndio.
What happened?
hali ilitokea ndani yake ghafla akabadilika.
There was a situation within her, she changed.
Ndio.
Akawa anakuambia kila siku mimi nitakufa eti.
Ndio.
She was telling
Ni kule alikuwa anasema hatakufa.
Mimi nitakufa eti.
Ndio. Ndio.
Mimi nitakufa eti. Mimi nitakufa. Ukimletea swala la biashara, biashara ya nini, hela ya nini, maisha yangu. Mimi nitakufa eti.
Ni kweli alikuwa anasema hivyo.
Mimi nitakufa eti. Wazazi wamekufa, sio huyu.
parents are dead, not you will live and you'll be prophet unto your husband.
Wewe utaishi na utakuwa faida kwa mwenzako. Sawa sawa?
You understand?
Ndio mtu.
Kuanzia leo Yesu moyoni, pesa mfukoni,
In your heart,
Amen.
akili kichwani.
money in your pocket, brightness in
Amena.